Suala liloulizwa hapa kwamba Nabii Allahi Suleiman Mwenyezi Mungu alimsakhirishia upepo, alimsakhirishia majini, wakawa huwatuma kama wewe kuwatuma wafanyikazi hoteli. Je, sasa Mungu akikusakhirishia wewe, sharti mwanzo tuiwe na wewe umekuwa mtumi. Ule alisakhirishiwa kwa ajili ya utumi. Ala kulli hal, Mungu amekusakhirishia anavyosema yeye, mimi nakoti suala lake yeye. Anaambia kama wewe ustadhi au mimi, mimi sina haja kusakhirishiwa majini, mimi utosha kusakhirishiwa binadamu. Ukasakhirishiwa ule jini ukawa utamtuma, je, ni makosa? Itategemea kosa, itategemea namna ya kuwatumia. Ikiwa nkumtuma kwamba koshe zombo akufulie nguo, sawa, lakini kumtuma enda kakutukulia senti mahala fulani, itofaa. Lakini wataka akutumikie mathalan, wataka zitu Kongowea, ende Kongowea kuetee, hakuna neno. Yani kumtuma jini kama kumtuma mwanadamu, tofauti kwamba jini hana jamu ya matatu wala nini, apija ubawa hoyo Kongowea anunue kule, akifika Kongowea ajifanye wewe anunue kisha akwetee, sawa. Lakini kwamba ende akatunde, haifai, haifai. Lakini ikiwa kuwatuma kwa njia ya sawa uzuri, gari limeharibika aweze kukusukuma kuanzia hapa mpaka Mtitu, hakuna. Yani ikiwa nkutuma kwa njia iliyokuwa ya kisawa sawa kisharia, haina makosa. Lakini ikiwa nkumtuma kwa mambo ambayo kwamba nenda, hata kama uambie nenda benki ya Israeli, zile dola dola zote zitukue unietee, haifai, haifai, kwa sababu haifai kutukua mali ya kwa Muislamu bila ya haki. Ima muandikiane ni jizia watoe, au bila sharti hiyo haifai tu kumtukulia. Naam.
Baharini kutoa zile lulu na kule milimani dhahabu kule kwenye milima uende kakutolea.
Baharini akutolee lulu na si za mtu zile, na kwenye milima akutee dhahabu, sawa sawa. Kama mimi ukinituma mimi kwenda kutolea lulu baharini, yafaa haifai? Mmekwambia chochote ulikuwa wafaa kumtuma mtu, wafaa kumtuma nani? Jini. Akakutolea akakutolea kwenye majabali na kuetee dhahabu, akuetee na tena mimi kidogo. Lakini baba yataka moyo, yani we usiku atoka za kuswali tahajjud, pambana na msalamu alaykum, mimi jini nataka unitume. Waja nakwambia utaipiga Honda Rivers hata kama baba si mchezo. Lakini ukiwa mutamakin hana neno, hawezi, hana neno. Yani wewe ukitoka nyumbani wasoma Ayatul Kursi hawezi kudhuru, lakini ikiwa wewe mwenyewe lazima ubabaike, mwambie ba ndio hii sipiti tena, na nini, jana mmepambana na jini, sasa ndio zuri, mkwambia nini? Mnaambia nitume, basi mtume. Mmepambana na jini, wewe umekuogopa, sasa atakufuata utakako. La, usiogope, ukipambana naye salamu alaykum salam, mimi jini na mimi binadamu.
Sasa kama ataka malipo, akwambia mimi nitakutumikia, lakini nitaka malipo.
Malipo gani?
Sasa si kama vile binadamu na mtuma unampa mshahara, yeye mshahara wake ataka damu.
Basi nenda kitindoni, kitindo aokota mtilie kwenye keni mwete kama taka damu, au sio? Waambie lenye kutinda watinde yula keni, weka keni lako mwete tele anwe, hakuna neno. La, hakuna mshahara damu. Huwezi kumpa mtu mshahara najisi. Siku hiyo atakutaka wewe huyo, hapo ndipo pabaya sasa. Siku hiyo atakutaka wewe, tataka familia yako, au sio? Ndio utasikia wale kwa kutukua tukua watu, utasikia jini huyo umetaka chake. Mwambie nenda nazo dhahabu zako, niatia hili hili. Na iko ndia ya kuweza kumtoa zisomo kisomo, haswa kuna uradi waitwa Wirdul Imamu Nawawi. Uradi alo ni dua zote, ni dua, aya na hadithi aliukusanya Imam Nawawi. Ukiushikilia sana huu, ikiwa wewe una jini au nyumbani kuna mwenye jini, haketi, hawawezi kuketi, hasa akiwa jini mbaya haketi kabisa, utamchomelea mbali.
Usisahau kusubscribe, like na.